الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن خبير. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا
آمين. آمين.
وكاشف كربنا وأحزاننا، وينور اللهم به بصائرنا وأبصارنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا وانظر برحمتك إلينا يا رب العالمين. Sheikh Mbarak, taji taarifu watu wote wakujua na watu wote wakufahamu kazi zako, na wote waliokuja hapa wana hamu ya kusikia kutoka kwako. Uwanja ni wako. Mwenyezi Mungu atunufaishe na muhadhara wa leo, na Mwenyezi Mungu akufungulie kila la khairi. Falitafaddal mashkuran ma'jura.
آمين. جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه، المثنين له، القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود Muhammad رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala aliyetujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika wakati huu mtukufu baina al-maghrib wal-isha.
Tumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotujumuisha hapa tujumuishe peponi katika Al-Firdaus Al-A'la pamoja na Al-Ahbib Al-Azam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa wale ambao kwamba wameghafilika kutia nia ya itikaf, wapatilize kutia nia kama hii ili tutoke na fadhila kubwa na thawabu nyingi katika wakati kama huu mtukufu tutakaokuwa katika muhadhara kama huu. Aliyetusomea Al-Quran Al-Karim, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amkunjulie kifua chake, atumataishe kwa sauti yake na kisomo chake. Ametusomea ayat katika Surat Al-Hujurat, na ile alomaliza nayo ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayuhan nas, enyi watu, khitabu imekwenda kwa watu wote. Inna khalaqnakum, hakika sisi tumeumba nyinyi, min dhakarin wa untha, kutokamana na jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Kama wanavyosema wenyewe, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam na Hawa, Adam na Eve. Hakuumba jinsia mbili za kiume wala jinsia mbili za kike kwa madai ya LGBTQ iliyoko ulimwenguni leo, ya kuwa familia inaweza kutokamana hata na jinsia mbili zinazofanana. Kwa hivyo alimuumba Adam na Eve, hakumuumba Adam na Steve. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kisha akatuambia waja'alnakum shu'uba wa qabail, tukawajalia nyinyi mkawa ni shu'ub, ni makabaila. Lengo nini? Litaarafu, mupate kujuana. Kwa hivyo katika ahdaf za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi kutuumba na kutufanya makabila mbalimbali ni tupate kujuana. Na mwanadamu ni kiumbe ambacho kwamba chapenda kujuana na wengine, ni makhluk ijtimai. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe tofauti. Kuna viumbe ambavyo kwamba vapenda wahda, vapenda kuwa kando peke yake, na kuna vingine vapenda kuingiliana na kuwa karibu na wengine. Mwanadamu ni makhluk ijtimai, apenda kujuana na watu, na ndo baadhi ya maulama wakasema insan, mwanadamu anaitwa insana. Wasema baadhi wamesema tokamana na nisyan, kusahau, kwa sababu mwanadamu anasahau sana. Na kwanza aliyesahau ni babu yetu Saidina Adam. Ndio anasema awwalu nasi huwa awwalu nasi, yule bashari wa kwanza kwamba Saidina Adam ndo wa kwanza aliyesahau. Walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasi, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Lakini wengine katika maulama wakasema insani atokamana na uns, ni kuwa mwanadamu anahitajia uns, anahitajia mtu ambaye kwamba ataingiliana naye, atapata utulivu kutoka kwake, watashikamana. Kwa hivyo mwanadamu hivi ndivyo alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ulimwengu huu ambao kwamba tuishi ndani yake, kumepatikana moja katika sababu kubwa za taaruf katika huu ulimwengu, kuweza kujuana na watu mbalimbali kutoka katika matabaka mbalimbali na makabila mbalimbali na kutoka nchi mbalimbali. Nao njia yenyewe ni hii inayojulikana kama wasail at-tawasul al-ijtimai, mitandao ya kijamii ama social media. Moja katika njia za kujuana watu.
Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake akizungumzia ashratu saa, alama za kiyama, akataja taqarubu zaman, kukaribiana kwa zama. Hii taqarubu zaman, maulama wanatafsiri zaidi ya moja katika kuieleza nini maana ya taqarubu zaman. Wengine wakasema ni kukosa baraka katika wakati, yani muda unakwenda haraka, unaiona siku yako imeisha na hakuna mambo ya maana uliyofanya, kukosa baraka katika wakati. Wengine wakasema ni taqarubu alhissi, ni kweli siku itakuwa fupi kweli, muda utakuwa unapita haraka sana, kama ilivyokuja katika hadithi, fatakunu sanatu kashahri washahru kaljumuati waljumuatu kalyawmi walyawmu kadharmati binnar. Mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku, siku itakuwa kama kuwasha moto, namna utakavyokuwa muda unapotea. Lakini katika tafsiri za maulama kueleza taqarubu zaman, wakatuambia ni kukaribiana kwa zama za mawasiliano. Kwa maana mimi nikituma message sahizi, aliyoko Brazil anapokea sasa hivi. Zamani ilikuwa mpaka ipandishwe jahazi, baada sijui miezi ndio ifike. Zamani ichukue mawiki, masiku, lakini sahizi nikituma pale pale inafika. Nikipiga simu nazungumza naye, na kuna na video call, namuona alipo na yeye aniona nilipo, na kila haraka na anaishuhudia. Kwa hivyo hii ni tafsiri ambayo kwamba wameitaja baadhi ya maulama ya taqarub az-zaman. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashaashiria katika hadithi zake kuhusu kadhia ya tawasul, ama hizi mawaqi za tawasul alijtimai, hizi mitandao ya kijamii. Alhamdulillah, mitandao ya kijamii imekuja ikatusahilishia mengi sana, na ndio maana inwani na kichwa cha muhadhara ikawa ni mitandao ya kijamii, madhara na manufaa. Kwa nini imewekwa hivyo? Kwa sababu ni silahun dhu haddaini, ni silaha yenye ncha mbili, ni silaha yenye ncha mbili, ina madhara na ina manufaa. Lakini wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa kuliko manufaa yake, kama vile Mwenyezi Mungu alivyoashiria katika swala la pombe na kamari. Naam, swala la mitandao ya kijamii limekuwa na manufaa makubwa, walillahi alhamd. Zamani tukikaa hapa, hii darasa inaishia kwetu sisi, na kama iko kwenye spika ya juu, baadhi ya majirani majumba karibu yatasikia. Lakini leo walillahi alhamd, kwa kupitia channel ya ndugu yangu kipenzi Sheikh Ahmad Said Ahmad, dunia nzima inaweza kuona, walioko Afrika, walioko bara la Arabu, walioko Amerika, walioko Uingereza, kila sehemu wanaweza kuona mubashar live saizi kile kinachoendelea hapa. Hii ni moja katika manufaa ya mitandao kama hii. Lakini vile vile imeweza kusahilisha mambo mingi sana. Leo mtu akipotea, picha inatumwa katika mitandao, anapatikana haraka. Leo mtu akifariki, habari inawekwa katika mitandao, inafika mbali zaidi. Kwa hivyo mingi ambayo kwamba yanajiri katika jamii, jamu tabarruat, kuna watu wengi wamesaidika, mayatima wamesomeshwa, wengine wamelishwa, wengine wamevishwa kwa kupitia nini? Mitandao ya kijamii, katika kukusanya michango na misaada mingi katika durus, walillahi alhamd, zinarushwa live katika mitandao ya kijamii. Majalis mbalimbali za khairi zinarushwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo kuna manufaa mingi sana ambayo kwamba yamepatikana katika mitandao kama hii, walillahi alhamd. Lakini hatutasimama sana katika manufaa, sisi tutataka tusimame zaidi katika haya madhara. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Lakini kabla tuende huko, takatufahamu kuwa kuna vitu ambavyo kwamba vinamsukuma mwanadamu kwenda kutumia mitandao ya kijamii. Kwa takdiri ya wasomi, katika zama ambazo kwamba twaishi ndani yake, wenye kutumia smartphones ni zaidi ya bilioni 5.
Ulimwenguni wanadamu wako takriban bilioni 8. Wenye kutumia smartphones, hizi simu ambazo kwamba unaweza kutumia mitandao ya kijamii, hawapungui wangapi? Bilioni 5. Yani takriban thuluthi mbili ya wakazi wa ulimwengu. Wenye kutumia mitandao ya kijamii hawapungui bilioni 3. Yani idadi kubwa ambao kwamba wanatumia vitu kama hivyo. Sasa swali linalokuja hapa, hii simu ambayo kwamba sisi tumeita ni smartphone, sawa? Alhawatifu dhakia, ziko smart bila shaka. Je, simu kama hizi zimetupokonya sisi usmart wetu ama tumebaki nao ule usmart wetu? Yani unapoitumia ile simu unabaki wewe kwa kiwango chako kile cha akili na idraki na maarifa ambayo kwamba amekumbana nayo Mola. Yani zamani mtu anaweza kuhifadhi nambari 20, 30 ama hata zaidi. Ukiulizwa saa hizi unahifadhi nambari ngapi? Saa nyingine mtu ana mbili, moja anaijua moja haijui, mpaka kusomea kwenye simu. Umeona? Zimekuwa ni hawatif dhakia, lakini zimetupokonya sisi dhaka. Mashallah, utasikia mtu anakuambia simu yangu hii ina GB 512, yani memory kubwa, inaweza kuhifadhi vingi. Lakini ukirudi kwa memory yake yeye, pengine ni bytes ama megabytes za kuhesabika, hawezi kuhifadhi kwa sababu tayari ashajifunga na nini, na ule usmart wa simu katupokonya sisi ule usmart. Naam. Kuna mambo ambayo kwamba tumesema yanamvutia wanadamu katika kwenda kutumia hii mitandao ya kijamii. Wanataja wasomi baada ya dirasa, wanasema ni mambo manne ya msingi. Jambo la kwanza ni fudhul, ni ile mtu kutaka kujua, yuko na hamu ya kutaka kufahamu mambo, sawa ni ya sawa, sawa mengine ya makosa. Madamu mtu anajieleza maisha yake katika mtandao, basi wacha tuingie sisi mule ndani, tuyafahamu. Fudhul inamsukuma mtu. Jambo la pili ni kuwa wewe umepata platform ya kuweza kuabir na kueleza hisia zako bila pingamizi. Unajua, ukiwa katika ijtimaa, kwa mfano uko katika meeting, ukatoa rai yako, kunaweza kupatikana atakayekupinga. Lakini uko pale wewe, page ni yako, unaweka chochote kile unachotaka, na kwengine unaweza kuzuia na comment sasa. Yani kama mtu ana rai tofauti na yako asiweze kusema chochote. Hiki pia kimepelekea ama kimesukuma wengi katika kutumia mitandao ya kijamii. Anaona hapa ndipo naweza kunyanyua sauti yangu. Vile vile katika sababu zilizosukuma watu kwenda kutumia mitandao hii ni kuwa na maarifu wengi, yani kupata kujua watu wengi zaidi. Leo nasikia kijana anajigamba, anakwambia niko na marafiki 5,000 katika Facebook. Anaona yeye ni fahari, niko na marafiki 5,000. Swali ni kuwa ni marafiki kihakika kwa mizani ya urafiki, ama ni marafiki jina friends kama inavyoitwa katika Facebook? Je, wataingia katika wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kushufaia siku ya Kiyama, ama itakuwa katika wale ambao hawatakuwa katika hao? Ndio hapo mtu atakana ujiulize. Kuna mzee mmoja alikuwa akisema, amwambia mtoto wake, baada ya kuwa mtoto anamwambia mimi niko na marafiki wengi maelfu. Akamwambia, mwanangu, mimi nimeishi katika huu ulimwengu sikutoka isipokuwa na rafiki moja na nusu. Wewe unasema una maelfu, mimi huu ulimwengu miaka yote niloishi mpaka nimekuwa mtu mzima sikutoka isipokuwa na rafiki moja na nusu. Jamaa akashangaa, rafiki moja tutafahamu, nusu rafiki mvipi? Akasema ngoja nitawathibilo. Akaagana na viongozi, sema wacha itangazwe kwa jamii kuwa fulani ameiba katika nyumba ya mfalme.
na atauliwa siku fulani uwanjani, watu wahudhurie. Katangazwa, jamaa kaletwa pale, ataka kusimamishiwa hadi ama kusimamishiwa adhabu ya kuuliwa. Akatoka bwana akasema, jamaa, mimi niko tayari kulipa gharama za hicho kitu kilichoibiwa, mumwache huyu bwana. Akaambiwa la, haliwezekani hilo. Akaja mwingine akasema, mmekosea nyinyi, niloiba ni mimi, si huyu. Kwa hivyo mnafahamu nishike mimi, na kama kuna hukumu muitimize kwangu. Yule bwana akasema, mmeona yule ambaye kwamba alikuwa tayari kutoa mali yake kwa ajili ya kunikomboa mimi, lakini hakuwa tayari kwa nafsi yake, yule ndo nusu rafiki. Na huyu ambaye kwamba alikuwa tayari kuitoa nafsi yake haswa kwa sababu yangu ndo rafiki kamili. Ndio inna akhaka alhaqqa man kana ma'ak wa man yadhurru nafsahu liyanfa'ak wa idha ma raibu zamani sadda'ak shattata fika shamlahu li. Yuko tayari aumie yeye, lakini usiumie wewe. Asema mimi naishi umri wangu wote nimetoka na mmoja rafiki moja mzima na nusu. Wewe unasema una marafiki 1000. Na ukitaka kujua kwa wale marafiki uliokuwa nao katika Facebook ama mtandao wote wa kijamii ni marafiki ama si marafiki, angalia pale unapokuwa mwani, kama wanavyosema vijana wa mtaani, Pale unapokuwa huna kitu, hebu jaribu kuandika pale, nisambazie shilingi 1 yoyote aliyokuwa karibu, shilingi 100, uone kama utatumiwa. Hili ni la tatu. La nne katika mambo yanayosukuma watu kutumia mitandao ya kijamii wanasema ni kuweza kupata habari popote pale ulipo na zozote zile. Unajua zamani ukitaka habari mpaka usubiri sijui saa 1, usikilize saa 3 kwenye televisheni ama uende ukasome gazeti. Lakini siku hizi ukifungua tu simu yako unazipata zile habari ambazo kwamba ziko pale. Kwa hivyo kumekuwa na wepesi wa kufikia habari popote ulipo na wakati wowote ule. Kwa hivyo haya ndo mambo ambayo kwamba yamesukuma watu katika nini kutumia mitandao ya kijamii. Lakini mambo yote haya manne yana mizani ambayo kwamba yatakikana itumike kupimia. Yani tukirudi katika swala la kwanza kabisa ambalo kwamba tumetaja, fudhul. Wataka kujua, sio? Wataka kujua nini? Je, kila ambacho kwamba kinarushwa katika mitandao nataka kukifahamu? Je, kila ambacho kwamba chawekwa, kwa sababu kuna salbiyati nyingi sana. Kuna mambo ambayo kwamba yanaathiri afya ya mtu ya kinafsi. Kuna mambo ambayo kwamba yapelekea mtu katika depression, katika iktiab, katika stress. Kuna baadhi ya wasomi wasema, mimi nikiingia katika mtandao nikiona poster pale katika emoji, kuna emoji ya kuonesha mtu analia, asema siifungui hiyo, nishajua hii si nzuri, ikiwa inapelekea mtu kuathirika mpaka kulia. Nikiona emoji ambayo kwamba ni nzuri, pengine ya kucheka, sema jambo ambalo kwamba lina imbisat, naangalia inwani ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, naweza kufungua. Sasa wewe unaathirika kinafsi bila kujua kwa sababu ya kutaka fudhul. Kuna dirasa study ilifanywa pande za Marekani 2013, kulitokea mrepuko mkubwa wakati wa marathon Amerika. Kwa hivyo kuna watu waliathirika sana kiupande wa nafsi kutokana na kushuhudia ule mrepuko na athari zake na watu waliodhurika katika mrepuko kama ule. Dirasa iliyofanywa ni kuwa kati ya wale walioihudhuria wakaiona live na wale ambao kwamba waliishuhudia kwa kupitia mitandao ya kijamii, nani aliathirika zaidi baada ya lile tukio kiupande wa nafsi, eh? Nani aliathirika zaidi baada ya lile tukio? Utashangaa kujua kuwa walioathirika zaidi ni wale walioiona kwa mitandao ya kijamii kuliko wale walioiona live.
Hili likawashughulisha, wanaendelea kufanya studies, eh? Hivi kitu gani kimempelekea hawa wakaathirika zaidi? Wanasema mambo kadhaa. Jambo la kwanza, yule alokuwa live ameshuhudia mara ngapi? Mara moja tu. Wewe katika mtandao kijamii umeiona ya kwanza, labda ninapitwa na kitu, umerudia mara ya pili, umeitazama, unaweza kuitazama mara kadhaa, na pengine baada ya siku ukatazama tena. Kwa hivyo kila ukitazama unaathirika zaidi katika upande wa nafsi. Jambo lingine wakasema kuwa yule ambaye kwamba aliathirika pale akashuhudia live alipata jabr ya khatir. Yani kuna baadhi ya watu waliwahi kufika pale, waliopewa maji, walotulizwa kimaneno, walioshughulikiwa wakapata first aid. Shona, kuna watu ambao kwamba waliwaunga, lakini wewe unatazama pale unaathirika kinafsi, hakuna yote ambaye kwamba anakutuliza wala kukuunga. Umeona mtihani, eh? Hivyo akasema unaweza kuathirika katika mitandao kiupande wa kinafsi bila wewe kujua kwa kiwango kikubwa sana, kwa kupitia kuangalia vile vitu. Leo mimi nilikuwa na kazi ngumu wiki hii wiki iliyopita hii. Nilikuwa na kazi ngumu nyumbani katika kutuliza watu, kwa sababu video ambayo kwamba imekuwa ikienea katika mitandao ya kijamii, yule kijana aliyeua mama na watoto wake Eastleigh Nairobi, kisha akaja akaua binti mwingine, akamkata vipande vipande, akamtia katika mfuko, akaenda kumtupa Lang'ata katika maziara makaburini. Sasa kile kitu tayari jamaa nyumbani wamekishuhudia kwenye mtandao, kisha wa affect. Alafu sasa iswadifu na mimi mwenyewe natoka mji sasa naja Mombasa. Na sisi tutakatwa katwa hapo. Tutakuja kuvamiwa tuuliwe. Umeona? Sasa lile jambo likawa limeingia na mtu sasa ameishuhudia ile klipu mara kadhaa, kwa sababu inaonyeshwa mara yule binti sijui anafanya shopping katika supermarket, mara sijui anakwenda anaingia katika nyumba, mara sijui mtu anatoka na mfuko ashamkatakata. Zile picha zile mtu anaona pengine mimi nimekosea sehemu sijaona, narudia mara ya pili, mara ya tatu, inamuathiri katika nafsi yake, anaona next ni mimi, atakayekuja katokatwa na kuuliwa wa pili ni mimi. Ushaona? Taathir salbi. Yani ukiweza wewe katika mitandao ya kijamii utakapoona kuna video ambayo kwamba ni ya kutisha, ni video ya kujenga hofu katika nafsi yako, hata usiifungue wala usiitazame. Na ikiwa umeanza ulikuwa hujui, iachilie katikati. Sana. Kwa hivyo hii fudhul lazima iwe na nini? Iwe na mipaka na mipaka yake. Na hatari kubwa ambayo kwamba inatokea katika fudhul ni kwa mara nyingi sisi kabla ya kulithibitisha lile jambo tayari tushashare. Idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja katika Qur'an, wanalieneza. Saa ingine mtu hujatahakak, hujalifuatilia kwa uzuri, ukajua ni la sawa si la sawa, limekutokea ama alikutokea, wewe tayari ushakwenda kulieneza. Kwa hivyo kitu kimetumwa, share. Kitu kimetumwa, like. Kitu kimetumwa, haya, comment. Pale pale, hata husubiri. Angalia katika hadithatul ifki, alipozuliwa Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin kuwa amefanya zina na Safwan ibn al-Mu'attal wakitoka katika Ghazwat Bani al-Mustaliq. Habari wanafiki wakazieneza Madina kwa Sayyidatuna Aisha amefanya kitendo kichafu na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia nini? Idh talaqawnahu bialsinatikum. Angalia hatari, idh talaqawnahu, pindi mlipoyapokea hayo maneno ama hizo habari kutoka kwa wanafiki, angalia mimi nimeshika sikio na Mwenyezi Mungu anataja nini? Ulimi. Kawaida habari hupokewa na nini? Angalia mimi maumbile, Mwenyezi Mungu ampeleka mkono wangu kwenye sikio. Sikufanya kusudi. Kwa sababu kawaida habari inapokewa na nini? Na sikio. Lakini Mwenyezi Mungu anasema italaqawnahu bialsinatikum, mlipoipokea kwa ndimi zenu. Sasa vipi habari kupokewa kwa ndimi? Maulama wasema maana yake hata hujaihakikisha tayari ushaisema. Namna tulivyokuwa na shahwa ya kuzungumza, eh?
Namna tulipokuwa na shahwa ya kutaka kuonekana sisi ndio wa kwanza kujua na sisi ndio wa kwanza kuifikisha kwa wengine, tunayaharakisha, tunakwenda kusema talaqawnahu bi alsinat. Na ya rate lau ingekuwa mtu anasikia jambo analifikisha vile vile anapolisikia. Sisi haturidhiki mpaka tuongeze na chumvi kwa juu, mpaka tu ya pambe pambe, wenyewe kwamba utie roiko sijui simba mbili, bizari na nini, ndo uisikilie raha ile habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, laula tamarrughu qulubikum wa tazayudukum fil hadithi lasami'tum ma asma. Lau sikule kutotulia nyoyo zenu na kugeuka geuka kila saa, watazayudukum fil hadithi, na kuongeza kwenu katika mazungumzo, yani hamusikii raha yale mazungumzo kuyafikisha vile vile mpaka muongeze na yenu. Mtume asema lau si hayo mambo mawili, la sami'tum ma asma, mungesikia kile ninachokisikia. Kwa hivyo katika upande wa fudhul, kuwa makini ni kipi ambacho kwamba unakitazama, kuwa makini ni kipi ambacho kwamba unakishare na kufikisha kwa wengine, kwa sababu itaingia katika hisabu yako. Alafu sasa wewe mwenyewe jiweke katika mizani baadaye. Mwenyezi Mungu uko radhi na hichi ninachokiweka katika peji yangu? Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akikiona atafurahi? Ibn Mas'ud alikuwa akimwambia mwanafunzi wake Rabi' ibn Khaytham ath-Thawri, akimwambia lau raaka Rasulullah la ahabbak, lau mtume atakuona atakupenda. Sasa swali na wewe jiulize, mtume akiiona peji yako ya Facebook ataipenda? Channel yako sijui ya YouTube atapenda? Kile kiliomo ndani pale kitamridhisha? Tayeb, twende juu zaidi. Je, tuko radhi ifunguliwe ile safha yetu siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya watu wote, yauma tubla sarair? Twende katika nukta ya pili ambayo kwamba ni ya kutengeza maarifu. Wataka kujua watu, wataka kuwa na friends wengi, lakini ni sampuli gani ya watu ambao kwamba unajuana nao na kushikamana nao? Mwenyezi Mungu alipotuambia litaarafu, hakuiachilia hivi hivi, alituambia inna akramakum indallahi atqakum, yule ambaye kwamba ni bora zaidi kwenu nyinyi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, atqakum ni yule anayemcha Mola zaidi. Kwa hivyo katika taarufu yenyewe watakikana umchunge Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi mara nyingi tukienda katika taarufu utaona ima ni kutongoza, ima ni kukoni watu, ima utaona kuna ahdafu mbalimbali ambazo kwamba si za takwa, si za kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba imepelekea baadhi ya watu mpaka wanaforge majina. Yani mtu anaweza kutafuta jina la kike na picha ya mwanamke yoyote tu akaiweka tu katika profile yake, na mtu akaingia na mzima mzima kuwa na chat na mwanamke, na pengine akaitishwa na credit, akaambiwa leo sijakula dina, natamani pizza, leo ni siku ya offer, buy one get one free, na mtu akatuma na hela, kwa sababu anajua anazungumza nini na jinsia ile ile ya pili. Kwa hivyo taaruf yenyewe angalia iwe ni taaruf gani, kwa sababu kusema ukweli kuna manufaa makubwa yanapatikana upande huo. Kuna watu ambao kwamba pengine wazee wetu walifanya kazi nao pande za Saudia huko kama ni wapi miaka 20 iliyopita, leo anakuja kuwapata hapo, mtu hajamuona miaka mingi. Ama mtu amesoma na mwenzake miaka 10 iliyopita, leo anakuja kupambana naye katika mitandao ya kijamii, wanawasiliana, wanakumbushana zama zao. Lakini sasa yale mengine yale ambayo kwamba yanapatikana, inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hivyo angalia mizani ambayo kwamba utaitumia katika taaruf. Ama swala la ta'bir, wewe unataka kueleza hisia zako na una huria, ile platform ni yako, unaweza kusema chochote utakacho, lakini ujue kuna na mipaka yake. Nun wal qalami wama kile kinachoandikwa na kalamu kinahifadhiwa, ikiwa ni cha sawa raqiba atakuandikia ujira wake, na ikiwa ni cha makosa atid vile vile atakuandikia ujira wake.
Angalia ni wangapi waliojaza mizani zao za hasanati kwa kupitia kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Utapata mtu anakuambia sallu ala Muhammad, kwa mfano, mswalieni Mtume, alafu pale wakipita watu 20, 30, 100, 200 wakamswalia, na wewe una thawabu kwa sababu wewe ndolo ulosababisha wao kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadalu ala alkhairi kafailihi, kama ilivyokuja katika hadithi. Alafu sasa angalia na kinyume huku, mfano mingi, mstaghfir Mola, msabih, chochote kile utakachosema cha khairi na mtu akafanya. Haya, sasa njoo na huku umeandika matusi kwa mfano na mtu akayaona. Umeleta jambo ambalo kwamba ni jipya baya, mtu akaiga. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha. Sasa na huku mizani ya maovu yanaendelea kwa sababu wewe umekuwa sababu ya kuwajulisha watu lile la ovu ama kuanzisha lile jambo. Imekuja katika sahih, Mtume asema kullu nafsin tuqtalu dhulma falibni adam al-awwal kiflun minha, kila nafsi inauliwa kwa dhulma. Yule mtoto wa Adam wa kwanza Qabil, ambaye kwamba alimuua ndugu yake Habil, na yeye ana fungu la dhambi. Kwa nini? Asema li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndo wa kwanza aloweka mwenendo wa kuua. Kwa hivyo na wewe ukianzisha jambo wengine wakafuatilia. Siku hizi kuna kitu kinaitwa trend, ama challenge. Kila siku tuletwa mambo tu, unasikia kitu chaitwa challenge, challenge. Juzi naona moja mpaka ninashika kichwa, wala sihitaji jina, maanake hapa vijana watakwenda kuhitaji kisha baadaye. Lakini challenge yenyewe nini? Akwambia mtoto wa kike anajionesha yeye, kisha angalia, azakumullah, inapita katika screen na kuitoka tupu ya boyfriend wake. Hiyo ndo challenge. Kwa hivyo kila mwanamke aoneshe sasa uume wa boyfriend wake. Angalia vitu ambavyo kwamba tuletewa na ulimwengu wa kimagharibi. Angalia al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra ambavyo kwamba tupiga. Angalia al-uri, kuvuliwa nguo tunavyovuliwa katika mitandao ya kijamii kwa kupitia vita vya kifikra kutoka ulimwengu wa kimagharibi. Kwa hivyo kuwa makini ni kipi ambacho kwamba unakiandika. Kuwa makini ni kipi ambacho kwamba unakipost. Ikiwa wajua huridhiki kwenda kukikuta katika mizani yako mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, achana nacho. Hatari kubwa ni kuwa pale utakapotaka kurudi nyuma, utake kuondoa lile makosa ulilofanya, ushindwe kwa sababu lishafika mbali. Unajua umeweka kitu katika mtandao, watu wengine 10 wakashare, ikawafikia watu 100, wale 100 nao wakashare, ikawafikia watu 1000. Shaona, ikafika malaki, mamilioni. Swala ni kuwa wale watu wote unawatoa wapi ili uombe na wao wafute? Unawatoa wapi ili usahihishe lile ambalo kwamba ulisahihishe lile ambalo kwamba umekosea? Taibu, achana na hilo. Tuseme alikwenda kokote, limebakia katika chaneli yako. Mwenyezi Mungu akupe umri na afya, lakini imetokea imepita amri ya Mwenyezi Mungu, nani ataiondoa? Maana ile peji iko pale pale tu anaona. Katika visa vya kusikitisha vimetokea pande za Hijaz, kuna kijana amefariki, baada ya kuzikwa akaonekana ndugu yake amesimama katika kaburi muda mrefu analia. Anaulizwa, mbona muda mrefu umesimama hapo unalia? Anasema, nasikitika, hii simu ya ndugu yangu amekufa na password yake, sina namna ya kuingia, na katika page yake alikuwa akiweka vitu vichafu. Kwa hivyo wanaoendelea kutazama ile page, ile akaunti ya madhambi inaendelea kuhesabu kwa ndugu yangu baada ya kuwa amefariki, na sina namna ya kuingia, sijui password. Umeona? Sasa mtu atakana yafikirie yote haya ndio ujue lipi unaliweka, lipi huliweki, na kama kuna la makosa tadaraki kabla ufariki, sijui watu waanze kutafuta password na wasipate, tadaraki uende ukafute sasa hivi. Vile vile katika kuzitafuta akhbar, angalia ni habari gani ambayo kwamba unaitafuta, kwa sababu kuna madhiya lilwaqt, kuna kupoteza wakati sana katika mitandao ya kijamii. Ikiwa Hutoji control. Manake katika dirasa iliyofanywa miaka kadhaa nyuma iliyopita, katika study iliyofanywa, wanasema mwanadamu ile wakati wa wastani wa katikati anaotumia katika mitandao ya kijamii ni masaa 4. Kwa hivyo wewe katika masaa 24 ikiwa utalala masaa 8, sawa, yamebaki 16. Kisha 4 ukawa utayatumia katika mtandao wa kijamii, ina maana nusu ya siku yako imepotea. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi alikuwa akisema ikiwa mtu atalala masaa 8, ina maana thuluthi ya siku yake imepotea katika kulala, ama thuluthi ya umri wake umepotea katika masaa kulala. Yani masaa 24 wewe unalala 8, hiyo ni 1/3, ni thuluthi moja. Sasa kila siku alala masaa 8, ina maana ikiwa utaishi miaka 60, 20 imepotea katika nini? Katika usingizi. Hiyo ikiwa utalala 8, si zaidi. Sasa ikiwa utatumia masaa 4 katika mtandao wa kijamii, ina maana na miaka 10 mengine imepotea katika nini? Katika mitandao. Katika dirasa nyingine wanasema na miaka 6 inapotea choni. Miaka 6 inapotea wapi? Kwa mtu huyu anaishi miaka hii ya 60. Na hawa akisema miaka 6 yapotea choni, ilikuwa bado hizi zama ambazo kwamba sisi tuishi nazo za kuingia choni na simu, na wengine waingia choni na magazeti na kikombe cha chai. Ni mambo yako. Yani mtu anaingia haja, shekhe, wewe ulipoingia unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Wajua huku ni nyumba ya mashetani. Kisha ndo mwanzo umekwenda umemakinika, umekaa saa zima hata una habari wenyewe. Una scroll, una browse, una nini. Kwa hivyo kuna kupoteza wakati kiasi kikubwa, na hili naomba kwa wale ambao kwamba wanatumia, na najua wengi wetu kama sisi sote tunatumia mitandao ya kijamii, hebu turudi tukaangalia zile applications ambazo kwamba zinakupa takdiri ya muda unaotumia kwa siku. Unaweza kudownload application masaa 24, alafu itakwambia muda gani ambao kwamba wewe utumia katika nini, katika mitandao ya kijamii. Utashangaa ule muda ambao kwamba mtu anautumia katika mitandao ya kijamii, muda mrefu sana. Sasa unaona umri wako unapotea wote na huwezi kumaliza. Yaani ukisema unataka kuona vyote vilioko pale, utavimaliza saa ngapi? Wanasema kwa siku moja kuna habari ya maalumati 1,300,000. Hebu niambie, 1,300,000 utazigawanya kwa dakika vipi? Utazimaliza lini? Haiwezekani kabisa hilo kupatikana. Tukija katika swala hili la akhbar, angalia ni zipi ambazo kwamba ni za muhimu. Shekhe letu mlezi, Mungu amrahamu, Sayyid al-Habib Abubakar al-Adani alikuwa akisema mimi sina TV nyumbani. Akaambiwa, Habib, kwani wewe hutazami habari? Akasema habari ni sampuli mbili, imma si za muhimu ama ni za muhimu. Ikiwa ni za muhimu, siku ya pili zitazungumzwa, kwa hivyo nitazipata kwa kupitia watu. Na kama si za muhimu, aslan sizihitaji mimi zimeenda hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nitazipata tu, nitakuja kuelezwa siku ya pili zile habari. Kwa hivyo sina haja kuwa na chombo kama hicho. Sasa kuwa makini ni kipi ambacho kwamba unakifuatilia, kwa sababu kuna ya kweli na ya uongo. Na dirasa zimethibitisha kuwa ya uongo yanaenea zaidi ya ukweli kwa mara 6. Yani ukipita katika ile mitandao ujue katika kila 7 masita ni uongo, moja ndo la kweli. Sasa usiwe ni mwenye kusadiki kila ambalo kwamba unaloliona pale, ama kila ambalo kwamba linatumwa katika mitandao kama ile. Kwa hivyo haya mambo manne yakiwa yatadhibitiwa kwa hizi mizani, mtu akajipangia wakati, ukajua mimi kwa siku nataka nitumie jisaa moja kwa mfano katika mitandao, nusu saa asubuhi, nusu saa jioni, utakuwa umethibiti wakati. Mimi najua vinavyonipeleka pale Ni 1 2 3. Yani kuna channel yazungumzia mambo ya afya, mtafuatilia kwa muda dakika 3 5. Kuna channel yazungumzia habari za muhimu zinazoendelea. Kuna channel ambayo kwamba yaeleza habari za jamii yetu na yanayojiri, kama kuna anayefariki, anayeolewa, anayeoa na nini. Ikawa una muda maalum ambao kwamba umejipangia. Katika madhara ambayo kwamba yamepatikana kwa kupitia mitandao ya kijamii ni madhara ya kijamii ama ya mujitama. Imemleta mbali kumleta karibu, lakini na wakaribu ikampeleka mbali. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hii ni dirasa, ni study imefanywa. Wanasema mitandao ya kijamii imeweza kubeba thuluthi ya watu wanaotumia. Yaani katika kila watu watatu kuna mmoja amebebwa na mitandao ya kijamii akaekwa mbali na wajibu wa kijamii. Maana yake nini? Zamani mtu akitaka kualika harusi atakwenda nyumba baada ya nyumba, atafata watu awaalike. Tuambiane ukweli. Siku hizi mialiko ni gani? Watumiwa kadi kwa WhatsApp, si ndio? Zamani kuwa na habari ya kifo watu zunguka mitaani wakaambiana. Siku hizi habari ya kifo utaipata wapi? Kwenye grupu. Zamani mtu akifiliwa anatoka mtu kwenda kumpa taazia. Siku hizi ni message tu, adhamallahu ajrakum wa ahsana azakum wa ghafara limayitikum. Achamtumia message, mambo yameisha. So kuna thuluthi ya watu katika jamii wamepotea, wamepotezwa na mitandao ya kijamii. Imedhoofisha ilaka za katika jamii, imedhoofisha sana. Umeona? Hii ni moja katika mashakili leo. Katika mashakili yaliyopatikana katika jamii ni kutoa siri za ndani na details za mtu na maisha yake. Leo mimi nikimuona fulani najua size ya kitanda chake, najua rangi ya shuka lake, najua idadi ya mito yake. Yote hayo mimi nimeyajua vipi? Si kwenda kwake nikaingia chumba chake cha kulala. Ni yeye mwenyewe alijipiga picha ya selfie, ama alimwambia mtu ampige picha akiwa amelala, kisha akaiweka katika mtandao wa kijamii akisema, jamani, naomba dua zenu leo sisikii vizuri. Umeona? Swali ni kwa ulikuwa huwezi kuomba dua bila kuweka picha. Taibu, umepiga picha, imeonekana shakli ya chumba chako cha kulala, imeonekana kitanda chako, imeonekana, yani kiufupi majumba yetu yamekuwa ni majumba ya kigai. Kila mmoja anaona ndani. Majumba yetu yamekuwa majumba ya kigai. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, yoyote yule ambaye kwamba atatazama katika nyumba ya watu kisha fafaka uaina, wakamng'oa jicho, ampatikana kozmeni anachungulia katika dirisha, akapigwa jicho likatolewa. Mtume anasema fala dia wala qisas, hapo hakuna dia wala qisas, yani hakuna kufanya kisasi yule alomtoa jicho na yeye atolewe jicho, wala kulipwa dia. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ametoka kwenda kuchungulia katika nyumba ya watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha uzito wa mtu kuchungulia katika nyumba ya watu bila idhini wenyewe. Sisi leo majumba yetu tumefanya ni majumba ya nini? Ya zujaji, majumba ya kigai. Kila mmoja anaiona nyumba ilivyo ndani, na kila mmoja anaona maisha yako. Alafu tunaletewa na hii Snapchat. Yani mtu anachokula asubuhi kinapigwa kinarushwa pale. Sijui nimetoka nimepanda tuktuk naenda sehemu fulani, imepigwa video imewekwa. Sijui nimefika katika, yani harakati zako kuanzia kuamka mpaka kulala wewe zinaonekana pale. Kisha tunapopatwa na mitihani na masaibu watalalamika, bana mahasidi siku hizi wengi. Si mahasidi, shekho umejitafutia mwenyewe. Innal aina haq, jicho ni haki. Wewe umekwenda ukajiwekea kila kitu katika maisha yako, watu wanaona kila kitu. Huwezi kuyaziba macho ya watu. Kwa nini wewe ukakiweka? Leo watoto wamekuwa wanaugua sana, maradhi yaishi kwa watoto kwa sababu tuwapiga mapicha tukiweka ma status, kila mmoja anaona. Kuna mtoto juzi juzi tu maskini Amepigwa picha ama video akisoma Qur'ani kwa sauti, imewekwa katika mitandao, papa mtoto ameugua siku mbili amekufa. Angalia ni jambo la khairi amefanya, lakini hujui kila jicho linaloona sio jicho litakalosema mashaallah, sio kila jicho litakaloona litapendezwa. Kwa hivyo hizi zote ni athar salbia ambazo kwamba zimepatikana. Sasa mbaya zaidi ile ambayo kwamba ina trend sasa katika jamii yetu. Siku za nyuma, Mwenyezi Mungu atusame, kulitoka video ya mtu ambaye kwamba ameshikwa na watu kadhaa akalawitiwa. Haikupita muda ikatoka video nyingine, mtu anafanya kitendo cha zinaa na mwanamke ambaye kwamba si halali yake. Hakukupita muda kutoka video nyingine ya uliwati. Hakupita muda kutoka video nyingine ya usagaji, mwanamke na mwanamke mwenzake wasagaji. Hakupita muda kutokea video binti mdogo anajichezea na toys. Na zote hizi zarekodiwa na simu kisha zawekwa katika mitandao ya kijamii. Unaona hatari tulipofikia. Haya yote nayasema si ya nje. Yale ya nje makubwa tuachana nayo, yale ya Gini kule sijui video 400 na nini, manake ndio yaliyoteka ulimwengu mzima sasa. Mambo kuna chuma hicho sijui kimelala na wanawake zaidi ya 400 na akawarekodi wote. Na si wanawake wa kawaida, mmoja dadake rais, sijui karibu 20 wake wa mawaziri, sijui mkubwa wa polisi, watu wakubwa wakubwa, wake wakubwa wakubwa katika jamii. Dunia nzima leo inamzungumzia. Sisemi hayo huko nje, wala sizungumzia kina P Diddy na balaa zao walizofanya. Yaya nje achana nayo hayo. Mimi nazungumzia ya kwetu ndani ya jamii yetu hii ya hapa kwetu. Mambo yamechukuliwa kawaida kawaida. Zamani watu wakiona haya wakifanya kwa siri siri. Siku hizi ukiingia katika groups za biashara, zile toys zinauzwa wazi wazi. Vile vidude vile kinachofanana na dhakari, sijui kinachofanana na aura ya mwanamke azakumullah, ili mtu aweze kujitosheleza kwa kupitia vidude, zinauzwa wazi wazi. Na wako wengi katika banati zetu wanazitumia, wengi tu. Sasa hamna neno, sio hamna neno kwa ni sawa. Umeteguka kama mwanadamu, umepewa mtihani. Tumeambiwa idha bulitum fastatiru, mkionjwa na mtihani mujistiri, lakini ujirekodi na video kisha inarushwa katika mitandao. Ni mifano gani ambayo kwamba inatoka katika jamii? Unaona hatari? Sasa linaonekana lile jambo sasa jambo la kawaida, kumbe ni jambo adhimu, mujahara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, kullu ummati muafa, ummati wangu wote unaweza kupata msamaha na afu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, illa almujahirin, isipokuwa wenye kutangaza. Hatari, unajua unapotangaza dhambi maswaibu yake yanakwenda kwa jamii nzima. Si kama unapofanya dhambi ni kati yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini unaitangaza. Jambo la kwanza, hukujali jicho la Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hukuwa na haya kwa Mola na viumbe vyake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia nini? Asema la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Mwenyezi Mungu hapendi kuweka wazi maneno machafu. Jahr haipendi Mola Subhanahu wa Ta'ala, bisu'i min al-qawl. Na ikiwa hapa kumetajwa qawl, fi'li ndio kubwa zaidi. Yani ikiwa maneno Mwenyezi Mungu hapendi mtu aje atoe maneno machafu atukane, je, kitendo kichafu mimbabi aula ndo hakipendi zaidi. Leo yafanywa kawaida, wala watu hawana habari. Na saa nyingine subhanallah, ukisema haya ukiwatanabahisha wazazi, wanaona mabinti zao ni kama malaika na watoto wao mashallah hawakosei, wako sawa kabisa. Yani yeye baba yuko sitting room ameshughulika yeye na screen yake, anaangalia kama ni mpira kama ni habari na nini.
Yule mtoto aliyoko ndani ya chumba kule, balaa zote anazifanyia pale ndani. Yani si lazima mtu afanye uchafu awe ametoka nje ya nyumba. Pale pale ndani mtu anayafanya yote anayoyafanya na anafika ulimwengu mzima. Na la kusikitisha ni kuwa jamii yote itajua isipokuwa wewe mzazi. Kila mmoja atajua, na ukipita utanyoshwa vidole tuangalie. Ajifanya hili na lile, lakini mabinti zake ulimwengu mzima wanawaona nusu uchi. Unaona, hii ni moja katika madhara vile vile ya nini? Ya mitandao ya kijamii. Katika madhara ya mitandao ya kijamii ni madhara ya kiafya. Leo watu wengi wamekuwa wanashtaki kuumwa na shingo na mgongo. Hii ni kwa sababu ya kuinama sana katika kutumia. Wanasema wasomi, mtu akinyooka hivi akiwa 90 degrees, hii shingo yake inakuwa kilo 4.5. Kilo 4.5. Akiinama kama degree 15 hivi, inatoka kilo 4.5 mpaka kilo 12. Huu ni mzigo, uzito. Taib, kama ni uzito na ni dharubu, mbona hatuhisi? Kwa sababu huko tuko katika mutaa, katika starehe ya kutumia mitandao ya kijamii, na siku zote ukiwa katika starehe huhisi maumivu. Taibu, ukiinama zaidi, maana kuna wengine utaona hivi ameinama hivi kabisa, atumia simu anakwenda mpaka 45. Wanasema ukifika 45 ni kilo 22. Sasa imagine umekaa hivi kilo 22 umejibebesha. Yote inaleta maradhi, alama almafasil, inaleta maradhi ya mgongo, inaleta maradhi ya kuumwa na shingo, inaleta. So tunaona amradhi nyingi zinaenea, sisi tunaona hatuna habari, kumbe zatokana na nini? Na vitu hivi ambavyo kwamba twavitumia. Katika maradhi mabaya yaliyotokeza iktiab kutoka 2004 ianze hii mitandao ya kijamii, maradhi ya nafsi yamekuwa mingi sana. Unajua kuna baadhi ya vitu huchomoza hivi kwa ukubwa kwa kutokea jambo. Yaani kwa mfano atakwambia sababu ya kuenea saratani ni kutoka kutumika hizi pesticides, madawa yanayonyunyizwa katika miti. Kutoka kwanza kutumika hizi maradhi ya saratani yamekuwa mingi. Utaambiwa sababu za kupatikana unfu katika jamii, yani watu kutumia miguvu, kupigana, sijui kunini, ni games ambazo kwamba wametumia vijana. Maanake huko anakuambia sijui Tekken, eh? Wenyewe wanazijua, cheza PlayStation kwenda sijui nani ampigana na nani, chona mapigano, mara huu sijui ampasuliwa, antolewa damu, huyu sijui game ya kuua. Chona ile imezalisha nini? Unfu katika jamii. Vijana wetu wamekuwa sasa wao damu ya chemka, wataka kupiga, wataka kukana, wataka kuvuruga. Sasa na vile vile kwa kuchomoza mitandao ya kijamii 2004 imeleta iktiab kwa kiwango kikubwa katika jamii. Watu wengi wameingia katika depression, watu wengi wamekuwa na stress, watu wengi wamekuwa na dhiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ni katika yale tuliyotaja, habari mbaya mbaya ambazo kwamba unazitazama pale zinakuathiri katika nafsi yako. Alafu kuna ile ambayo kwamba ilikuwa ikipatikana sana kwa kupitia Instagram, balaa kubwa la kujikarin na kujikompea na wengine. Unajua mtu anaingia pale anamuona, na huu mtihani tuliupata mkubwa sana katika majumba, yani wake zetu wanafuatilia kwa mfano Instagram, anamuona kuna mwana tamthilia ama mwimbaji ama yote katika hao waliokuwa maarufu, ambeba begi la Gucci, begi lenyewe dola 2000. So na yeye ataka begi la dola 2000. Dola 2000 zitawapi? Shilingi 250,000 kwa sababu ya begi. Na angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa. Si kitambo serikali ya Italia iliwafedhehesha baadhi ya mashirika Wakasema wanauzia watu vitu kwa dola 2000 na gharama ya kitu chenyewe ni shilingi ni dola sijui 50 sijui dola 60. Yaani sio kwa kintumika vitu vya ghali kutengeza. Lakini sisi tatizo letu tumeingia katika al-ghazwu al-fikri, tumepigwa vita vya kifikra, tukaja tukapewa picha tofauti mbele ya macho yetu, na hakika ni tofauti. Ni kwa wewe huwezi kuheshimika mpaka uwe na begi fulani. Yani tumekuwa tunakaimu watu kwa kupitia vitu. Yani ikiwa mtu hakuvaa kanzu fulani, bado. Ikiwa mtu hajavaa kofia ya kito, kofia sijui ya kushonwa kwa mkono, Ikiwa mtu hajapanda gari fulani, So sisi mizani yetu imekuwa ni hivi vitu anavyovitumia mtu. Na hivi vitu ambavyo kwamba ni modha vinapita vikai. Yani katika ulimwengu sasa, ikiwa wewe huna iPhone 16, amba uko nyuma sana. Haikutoka kitambo, ambapo miezi michache iliyopita ilikuwa kipimo ni iPhone 15. iPhone hiyo hiyo. Kama huna iPhone 15 wewe, uko nyuma. Iko wapi iPhone 15 leo? Kama waimiliki na ulinunua 200,000 kipindi hicho, saizi haina thamani tena. Unaona? So tunchezewa, watu wametuchezea kwa akili, kwa mipango yao ya kibiashara. Kwa sababu kama hakufanya hivyo, akitoa 16 nani atanunua? Ikija 17 nani atanunua? Kwa hivyo nini kitakachobadilishwa? Badala ya kamera mbili, macho mawili ya kamera, acha tuweke matatu. Haya yale yalikuwa madogo tuyapanue. Haya yalikuwa mpangana hivi, tuweke mawili huku moja huku. Unaona? Sisi tubadilishiwa macho tu ya kamera, tubadilishiwa na size na shape, vitu ni vile kwa vile mara zote, lakini kwa sababu tumechezewa kiakili. Ndipo pale tukaambiwa jamani, tuinueni hii pazia iliyoko katika macho yetu, fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Mwenyezi Mungu asema tukaondoa ile ghitaa, ile pazia iliyoko katika macho. Baada kusema hilo moja kwa moja anasema ni fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo ni hadid, ni chuma. Maulama wa tafsiri wanatuambia hadid maana yake yanaona mambo kwa hakika yake, au ina maana kulipokuwa na pazia ulikuwa huoni mambo kwa hakika yake. Tukaambiwa vaeni macho ama miwani ya kuweza kuona mambo kwa hakika yake. Tutoke katika istimar, katika huu ukoloni ambao kwamba tuko ndani yake wa kifikra kutoka ulimwengu wa kimagharibi. Ni kwa mtu hawezi kuwa mtu mpaka awe na hichi. Ni kwa wewe huwezi kufanya jambo mpaka ulifanye kwa njia hii. Zote hizi ni mienendo ambayo kwamba na Mtume ashaeleza kitambo, la tattabi'anna sanana man kana au la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta idha dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Ni hapo tu ndio tulipofika. Marhaba. Haya, mfika wakati wa adhan, inshallah tukirudi baada ya adhan kama kutakuwa na maswali tutapokea.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata
الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
illa billah. Sayyidina Allahumma rabb wa Allahumma al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Inshallah, kabla tufungue mlango maswali, mimi naomba nianze mimi na swali. Rukhsa Said. Bismillah. Naomba jibu. Mikono ina vidole vingapi? 10. Mara 10 ni ngapi? Kwa mikono 10. 100, sio? Nirudie, mikono ina vidole vingapi? Kwa mikono 10, 100. Bila khilafu tukubaliana hivyo, sio? Ambalo ni jibu la makosa. Mikono 10 vidole vingapi? Mikono 10 vidole vingapi? Mikono 10. 50, sio? Sasa mbona jawabu linatoka kwenye 100 kwenda kwenye 50? Aha. Hivi ndivyo inavyotufanya ulimwengu huu ambao kwamba tuishi ndani yake, ulimwengu wa 5G. Ulimwengu haraka. Yaani akili ya mwanadamu ndivyo ilivyo hivyo. Inajengea kutoka na tija ya mwisho. Mambo mikono ina vidole vingapi? Unasema 10, sio? So umejengea hapo 10 na unatajua mikono 10, mpiga 10 mara 10. Ambapo makosa kabisa. Huu ndio ulimwengu ambao kwamba tuishi ndani yake. Ulimwengu haraka. So unaona 2G haitoshi, tuje 3G. 3 4, 4 tumfika 5. Yaani mimi kukaa kusubiri sijui izunguke ile YouTube mpaka ijae, sijui ndo nitazame. Nataka kitu kikianza mpaka mwisho bila kukatika. So hii mitandao ikatufikisha katika kiwango ambacho kwamba tumekosa kufocus, tumekosa tarkiz, hauconcentrate na kitu. Hauwezi kufuatilia jambo kwa umakini kwa sababu uko katika ile haraka haraka ya kutaka kufika mwisho. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuitumia mitandao hii kwa njia iliyokuwa sawa. Wallahu a'lam.
Shukran sana Sheikh Mbarak kwa ulojaa faida. Utabakia muhadhara kama huu ni somo na mafundisho kwa kila ambaye kwamba atakayekusikiliza. Mambo mengi umeyazungumza, umefafanua, na yote ni ya muhimu. Sheikh Mbarak atuelezea qasas waqi'ia, matukio yaliyotokea mbalimbali. Sasa hivi usiamini mtu yoyote ukamtumia picha yako, ni hatari. Matukio yanayotokea kila siku kwa watu wanaodai wanapendana baina mume na mke, kisha mwisho uhusiano ule humalizikia mmoja kumtishia mwenzake kuwa nitasambaza yale uliokuwa ukifanya nini, ama nipatie pesa kiwango fulani. Haya ni katika mambo ambayo kwamba sasa hivi ya trend, hatari kubwa sana. Sheikh Mbarak ameeleza masala ya kujikompea wewe na influencer fulani, avaa vizuri, ala vizuri, kumbe hujui nyuma ya pazia kuna mangapi. Kuna wangapi walikuwa couple wawili, mume na mke, wako katika skrini saa zote wakitudanganya na smile nzuri nzuri, wako wapi? Ukiuliza utaambiwa zamani waliachana, hawako tena pamoja. Sisi tulidhania hakuna mfano mwema kama hawa watu wawili, mainfluencer wawili, mke na mume, wako katika mitandao, katika screen saa zote twa scroll, tuangalia habari zao. Leo umekwenda Dubai, kesho umekwenda China, kesho kutwa umekwenda Amerika, London. Raha, furaha, kumbe zote zile nini? Kukudanganya mimi na wewe tuone maisha yetu. Ndoa nyingi zimekuwa Hazina tena utulivu kwa sababu kila mwanandoa ataka kuishi kama influencer fulani. Sheikh Mbarak, hakika umezungumza mada kwa uzuri sana. Nimefurahi na kila alosikia, alofuatilia. Wengi katika mitandao wanaambia ustadh, tumefurahishwa mno kumleta Sheikh Mbarak leo katika Jalsatul Ithnain, na zaidi mada aliyoizungumzia. Mlango sasa hivi ni kwenu nyinyi wasikilizaji, kwa masuala lolote ambalo kwamba litakalo kunufaisha kikao kama hichi, mlango utaufungua ili muweze kuuliza masuala. Ustadh Asad.
Assalamu alaikum.
Salam.
Na swali ustadh, katika mtandao vile umezungumzia, je, kama mimi nimefungua account kama vile ya YouTube alafu nikaamua niweke video za Sheikh Mbarak Awes, alafu katika zile video na pata yale malipo, je, hukumu yake ni nini? Katika zile views huwa watu walipwa?
Monetize. Mashallah. Swali zuri. Nidhamu ni swali kwa jibu ama marhaba. Ndugu yetu anauliza, anasema akifungua channel kisha akaweka video za shekhe, amemtaja mmoja akawa anapata malipo. Katika mitandao ya kijamii kuna kitu kinaitwa monetization, yani mushahadat. Ukiwa na viewers wengi unalipwa na mitandao kama ile. Sasa ikiwa yeye atachukua vipande ama clips za shekhe fulani akaziweka pale kisha akawa analipwa, je, inafaa hilo? Naam. Ikiwa mtu mwenyewe ana channel yake na ameweka hukuk copyright, basi itakuwa haifai mpaka uchukue idhini yake mwenyewe. Like mtu mwenyewe hana tatizo, umenitaja mimi sina tatizo yoyote yule, kwa sababu gharad ni manfaa yafike mbali. Kwa hivyo cha mmoja inshallah akawa 100 mfungua channels wakaweka videos zangu, mimi sina tatizo, manfaa yafike, umma wapate kufaidika kwa video, na wale wenye hizo ikiwa watapata fabiha wa ni'mat, pia ni kheri kwao. Lakini kama ni mtu ambaye kwamba hayuko radhi na hilo, mpaka idhini yake kwanza. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo ustadhi, nitatoka kwenye nde ya mada, lakini katika yale mafumbo uliotuletea wewe vidole 10 na 10, lakini haya mimi ili kero nilitowe pia na mimi.
Bismillah.
Hawa Maisraeli
Naam.
wanapiga Falastini kula kukicha, hakuna awezaye kuwastopisha.
Naam.
Walakini tukija tukizingatia au kwa kujua yale yalivyo, tuambiwe watakapokuwa wao Mafalastini, wao Maisraeli wote wawe pamoja, ndipo watakapomalizwa. Hivi sasa kidogo hamaliziki. Je, watakapokuwa wengi ndio utamalizika?
Shukran, swali zuri. Naam. Marhaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Ustadh Mbarak Aweso kwa dawa yako na hutuba yako nzuri, alhamdulillah.
Amin.
Swali langu la jana, niipe hukumu ambayo yafaa sisi tuifate kwa huu uchafu unaoendelea, kulingana na kwamba itakaposhuka adhabu itatupiga sote, haitochagua. Kwa hivyo ni hukumu gani kama Waislamu yafaa sasa, ama ni dawa gani kwa wale uchafu unaoendelea sisi tujaribu kuusimamisha na isitupate adhabu ya Mwenyezi Mungu. Swali langu la pili, Kwa wale ndugu zetu ambao wanapenda sana kujionyesha, tuseme umesema kama kwenye TikTok, kwenye Instagram, wanapenda kujionyesha wao na ahli zao. Utaona vile wanavyofanya, wanafanya mambo ambayo si sawa. Anaonesha aura mke wake vile alivyo, anavyojipamba, anavyotembea naye. Pia inshallah, vipi ambavyo tuweza kuwapa dawa wakatoka katika advertisement kama zile ambazo ni chafu? Shukran.
Naam, shukran kwa maswali mazuri. Mtu kumtoa ahli yake katika mitandao ni udayuthi, na udayuthi ni sifa mbaya sana, sifa watu wa motoni. Inawezekana mwanamume wewe mwenye ghera alafu utoke na ahli yako, ama umkubalie ahli yako ajitokeze katika mitandao ya kijamii. Huu ni udayuthi. Hivyo ni kutanabahishwa kwa wale ambao kwamba wanafanya hivyo na kupewa nasiha, na huu uchafu ambao kwamba unaendelea kama ulivyosema, idha jaa al'adhabu ya'ummu saliha wat-talih, kija adhabu inakusanya wote, wema na waovu. Ni kufanywa tawia katika jamii, ku create awareness hasa katika upande huu wa kutumia hii mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza, kuwatahadharisha watu kutokamana na kujirekodi na kurusha katika mitandao, jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa wale ambao kwamba zinawafikia wawe makaburi ya hizo vitu, kwa maana zikifika kwao wazizike, sina wao warushia wengine. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ghera na heshima ya muumini. Kwa hivyo siku zote takikana ustiri aura ya muumini. Ukikashifu na Mwenyezi Mungu atakashifu yako. Ukiona kitu kama hicho chaendelea, kikanye, zuia, kiishie kwako. Kwa yule ambaye kwamba nakiendeleza, mkanye, zuia, hazitapata kuenea hivi zinavyoenea katika jamii. Lakini na upande wetu kama makhatibu na maimamu, tukithirishe katika khutab na durus, kuwakumbusha watu hatari ya almujahara bil maasi, kutangaza dhambi na kumpiga vita Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa upande wa wazazi na ndugu na waume, na wacheze dori yao. Mtoto wako wa kike ambaye kwamba umemkabidhi smartphone, hakikisha ujue nini anachokifanya, namna gani anaitumia, wa hakadha. Ama swali la mzee wetu kuhusu Banu Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, fa idha jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa, kifika waadi wa mwisho tutawaleta pamoja. Hili ni jambo bali kwamba limeashiriwa katika Al-Qur'an. Na kwa Mwenyezi Mungu hakuna wingi na uchache. Wingi na uchache ni kwetu sisi. Mwenyezi Mungu maadamu amesema atawaleta pamoja na ndo kumalizika kwao, litakuwa sahali tu hilo kwa Mwenyezi Mungu. Na bila shaka hata kimizani ya kawaida, watu wakiwa sehemu moja, hata wakawa wengi, kuwamaliza ni sahali kuliko wakiwa ni mushattatini. Leo wako wengine Ukraine, wengine wako Russia, wengine wako Poland, wengine wako Morocco, wengine wako Amerika. So kwenda sehemu moja baada nyingine ni ngumu. Yani lao ingekuwa wote wako kipindi kile Germany wakamalizwa na Hitler, tungekuwa tumpumzike leo. Lakini angalia athari kubwa iliyopatikana Germany, umetokeza wako wengine kwengine, wameendeleza ufisadi katika huu ulimwengu. So fa idha jaa wa'dul akhirati jina bikum lafifa, kikusanywa katika sehemu moja ndo kumalizwa itakuwa ni sahali. Naam, hatutakuwa na uzito wote. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa
Ustadhi wetu na wasikilizaji wote, sijui pengine hamtaelewa kigunya changu, manake natoka Lamu mimi, pengine kitawachachiza. Nauliza ustadhi, sasa waswali na mwenzako avunda vidole hivi, ni sawa swala ile?
rahmatullahi. Shukran.
Swala la pili, umeswali Juma, umetarakai, sasa Juma ishasaliwa, Pale utakapokutarakai tena huswali Juma au huwa Juma imeshatoka?
La pili rudia.
Ha?
Lirudie swali la pili.
Pale Juma iwapo nishasaliwa.
Washamaliza.
Nishasaliwa Juma. Sasa wataka kuswali kutarakai.
Sawa.
Suna.
Sawa. Shukran. Marhaba.
Sheikh, kuna suala ambalo kwamba mimi mwenyewe binafsi nilikopea nataka niliulize, limekuja kupitia mitandao, suala muhimu sana.
Marhaba.
Kuna watu kwa lengo la kutia fitna wana tabia kukata clip za wa mashehe, na moja katika muhanga wa tatizo hili ni wewe Sheikh Mbarak, ile clip yako uliyoitoa kuhusu masala ya miraa ikabadilishwa, ikatengenezwa, ikapikwa, lengo na madhumuni ni fitna, haikuwa na lengo nzuri. Sasa waulizwa hawa watu hawa wenye kutukua klipu za watu na kuzikata kwa lengo la kueneza fitna na kuchefua, hukumu yao ni kitu gani?
Jazakumullah khair. Tukianza na maswali ya mzee wetu, ameuliza maswali mawili, swala baada ya Juma na swala la kuvunja vidole katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia innamas salatu tamaskunun wa tawadhu, swala ni utulivu na unyenyekevu, na kuvunja vidole katika swala ni kinyume cha utulivu na unyenyekevu. Kwa hivyo haifai. Wacha ndani ya swala, hata nje ya swala si sawa mtu kuvunja vidole ama kuliza vidole. Hata kitiba inapelekea kuleta maradhi ya mifupa, si mzuri kabisa. Lakini ndani ya swala ndo kabisa haifai kabisa. Unatoka katika maksad ya swala ambayo kwamba ni utulivu na unyenyekevu. Swala la pili, umeswali Juma, umeinuka kuswali baada yake sunna, sio? Ni sawa, umeswali sunna baada yake. Wengine wanaswali raka 4 ya dhuhuri, ni kauli pia ipo, kwa kuwa Juma zimekuwa nyingi, kuwa na yakini tu ya kuwa swala yako iko sawa na uko safe side. Lakini umeiswali, umeinuka, umeswali baada yake, ile baadhi iko sawa kabisa inshallah. Ama swali alilouliza Said Ahmad ambapo kwamba yeye ni aula zaidi kulijibu, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, swala la kukata kipande kitu. Kuna bwana mmoja, ni kisa iftiradia, kuna bwana alikutana na shaitan ama ibilisi laanatullahi alayhi, akamuuliza hal tahfadhu shay'an min kitabillah, unahifadhi chochote wewe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Yani Qur'ani kuna sehemu yote umehifadhi? Ibilisi akamwambia naam. Yule bwana akamwambia hebu nisomee. Ibilisi akamwambia fawailul lilmusallin, akasimamia hapo, ole wao wenye kuswali, utaingizwa katika moto. Hakuendeleza. Yule bwana akamwambia kuna chochote chingine umehifadhi? Akamwambia naam. Hebu nisomee. La taqrabu salata, msikurubie swala. Sasa zote hizi ni vipande viko katika Qur'ani, La taqrabu salata. Sasa mtu akikupa kipande hicho tu, usikurubie swala, ina maana wewe usiswali. Ole wao wenye kuswali, kama alivyosema yule wailu, ma qala rabbuka wailun lilula sakiru walakin qala wailun lilmusallina. Mola wako akusema ole wao wenye kulewa, anasema ole wao wenye kuswali. Kwa hivyo tuacheni tulewe sisi, wala msitulazimishe kuswali. So maulama wakatuambia, hapo nacha nimalize kisa kwanza. Yule bwana alimuuliza Ibilisi, mbona hukuzikamilisha hizo aya? Ibilisi akamwambia Mwenyezi Mungu asema faqra'u ma tayassara minhu, someni kiwango kichache. Angalia namna alivyokuwa na ilmu na akili Ibilisi.
Mwenyezi Mungu atuambie fakrau ma tayassara, wewe lazimisha kumaliza. So hii inaitwa manhaj ibilisi. Hii ni manhaj ya kiibilisi ya kukata kipande bila kuangalia kilichosemwa kabla ama kinachosemwa baada, kwa ajili ya lengo tofauti na kile na lengo lilosemwa ama yale yaliyosemwa. Hii ni manhaj ya ibilisi, ni manhaj ya ibilisi, na haifai, ni makosa kabisa. Inatoa mtu katika amanatul ilm, katika amana elimu, kukata kipande cha kitu kutaka kukifikisha kwa picha ambayo kwamba si sawa. Na ikiwa wakhtalifiana na mtu, hauna haja ya kutumia manhaji ya ibilisi katika kumchafua, ama katika kuchafua picha yake kwa jamii. Una masala umekhtalifiana naye, wataka kufanyia radi kwa dalili na nini, lakini isiwe ni kukata kipande cha maneno na kuanza kukirusha kwa makusudio ambayo kwamba ni ya kuchafua na haifikishi ile risala ambayo kwamba msemaji mwenyewe alikuwa anasema katika klipu kama ile. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Bado kuna swali, mashaallah. Haya, marhaba. Al-Mash'ari.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Said, swali langu litaingia pale pale kwa Said Ahmad. Kama hawa ambao kwamba wanamiliki hizi YouTube, kwa kuwa kwa sasa tunaona watu wengi wataka wale viewers kuwa wengi, na tukiangalia katika mjitamaa clips ambazo kwamba zina viewers wengi ni zile za rudud.
Naam.
Kila ukiingia kwenye clip ya rudud utaona ina viewers wengi sana kuliko ile ambayo kwamba utaiweka Sheikh Mbarak utapata views ni kidogo sana. Sasa kama huyu mwenye kutumia hii YouTube akaona kuwa hawa kwenye rudud nitapata viewers wengi, sasa na mimi natengeza kipande ambacho nitaandika pale Sheikh fulani ana mradi Sheikh fulani kwa mtindo mpya, kumbe ile content iliyoko ndani wala hakuna chochote pale. Vipi hukumu ya watu kama hao? Na viewers atapata wengi, ukiingia kumbe hakuna la maana, ni shekhe ameongea mada yake mpaka mwisho, hakuna radi yoyote. Vipi hukumu ya watu wenye kutengeza?
Atapata senti kutoka kwa YouTube, atalipwa kutoka kwa mitandao, na atapata dhambi ya tazwiri na kufitini katika jamii. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja ni risala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale Ansar, alam atikum dhullalan fahadakumullahu bi, mimi si kwa ajili ya nyinyi mmepotea, Mwenyezi Mungu akaongoza kwa kupitia mimi. Alam atikum mutafarriqina fajama'akumullahu bi, mimi si kwa ajili ya mko makundi makundi, Mwenyezi Mungu akawakusanya kwa kupitia mimi. Alam takunu ala faagnakumullahu bi, alam takunu dhullala, alam takunu mutafarriqina, nyinyi hamkuwa ni umaskini, Mwenyezi Mungu akawatajirisha kwa kupitia mimi. Hii ndio risala ya Mtume. Kitu cha kwanza kuongoza, kitu cha pili kukusanya, sio kufarikanisha na kutia fitna na kutenganisha watu, na kitu cha tatu kujituma katika kujitosheleza na katika kupatikana ukwasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Suala la mwisho ambalo kwamba limekuja kutoka kwa wafuatiliaji wa darsa kama hili, auliza, mimi napenda sana dini na nafuatilia sana kwenye mitandao dini, durus, mihadharat, taalim.
Mashaallah.
Je, umetuambia bwana ataka tusitumie sana, tutumie kwa mpango na kimipangilio. Je, huyu mwenye kufuatilia mambo ya dini naye pia ameingia katika ile iktirahi yako? Kisha Sheikh Mbarak, mimi sasa tutuzungumze kama mimi na wewe, hilo swala utalijibu, utamalizia. Naona iko haja kama sisi ambao kwamba tumejitokeza katika da'wa, kuwekwe marakiz ta'hil mustakhdimi wasaili atawasul alijtimai, kwa kutakuwa tadrib na ta'hil kama vijana wanavyojengewa rehabilitation za wenye kutumia madawa ya kulevya. Sasa hivi jambo hili limekuwa si geni tena, si kwa rehabilitation za social media ziko Amerika na Europe peke yake. Saudia washafungua waita takwim, Imarat, Abu Dhabi ziko rehabilitation kama hizo za kuweza kuwarudisha vijana walioingia, sio vijana tu, hata wazee. Kuna wazee maskini wamekuwa na maradhi ya forward. Kuna baadhi ya watu mpaka utawabloki kwa sababu ni forward, yani forward, yaitwa forward. Anachopata hata usingizini utaletewa wewe. Tena yani age tofauti tofauti. Haya yote ni matatizo ambayo kwamba Sheikh Mbarak yako, na yote yametokamana na wasaili atawasul alijtimai, social media. Iko haja kupatikane fikra kama hiyo, zifikishwe pale panapofaa, na tukishirikiana pamoja, tukikaa chini, namna gani tutaweza kuokoa vijana wetu, kwa sababu hali iliyofika, ikiwa Qur'ani imeshatuambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mkipata habari ambazo kwamba zina wasiwasi za fitna, mwanzo hakikisheni kabla hamujazisambaza. Lakini ajabu jamii yetu bado yasambaza, kumaanisha tunahitajia kupatikane marakiz khas kuweza kuwaokoa jamii, kuokoa vijana wetu na haya matatizo ambayo kwamba sasa hivi ni matatizo si madogo tena. Tumetoka katika social media, sasa hivi tuingia kwa AI, artificial intelligence. Hizo shekhe, huko ndio hatari kabisa, na twaenda huko na tujui baada huko tutakwenda wapi. Njia ina giza. Mwanzo tutakuomba Sheikh Mbarak utujibie swala la huyu muulizaji wetu kuhusu je, akiwa yeye afuatilia mambo ya dini na yeye pia aingia katika ile dhawabit tulizoziweka, ama madamu dini wewe twende tufuatilie usiku na mchana. Ikiwa ni mume usahau majukumu yako ya mkeo, na ikiwa ni mke usahau majukumu yako ya watoto wako na mume wako, au madamu dini wani yafaa tu. Naomba uweke wazi nukta kama hiyo na umalizie kwa kutupa hii fikra niloitoa, na wewe uangalie suluhisho tuweze kupata fikra ambayo kwamba tutaka kuijenga katika muhadhara kama huu. Mwenyezi Mungu inshallah akufungulie, na tumefurahi na mimi mwenyewe binafsi sijui nieleze vipi furaha zangu.
Amin.
Falyatafadhal.
Jazakumullah khair. Naam, kila kitu chahitajia mpangilio. Na Mtume anatuambia alqasda alqasda tablughu. Yani hata katika ibada Mtume anatuambia kuweni na uchumi. Fanyeni kiasi kiasi ndo mtaweza kufika. Hili linakuwa katika kila kitu, ikiwa liko katika ibada mimbabi aula hata katika huku mutabaa, sawa ni wa durus ama ni wa nini, kwa sababu majukumu ni mingi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hivi vifaa vaumiza pia. Ukikaa muda mwingi utasema wewe unakaa kwenye YouTube unafuatilia madarasa na nini, unaumiza yale macho yako vile vile. Kwa hivyo kiwango kiwango kujipangilia ni kwa kila kitu, hata kama unafuatilia masail ya dini. Fikra lo taja ndugu yangu Said Ahmad ni fikra muhimu kupatikana centers, kwa sababu ulimwengu tunaoishi ndani yake watumiaji wa mitandao ya kijamii wamefika kiwango cha idman, uraibu, wamekuwa ni maaddict. Na kama alivyosema, katika nchi zingine kumeanzishwa rehab za kutibu maradhi, kwetu hakuna. So kama kutaweza kupatikana centers, na kabla ya centers pengine hilo litachukua muda, kuanzwe hata kama ni masemina, na katika kipindi kama hichi ambacho kwamba shule zimefungwa, vijana wapo mitaani hawana kazi ya kufaragha, kuwekwe masemina, kutafutwe wasomi mbalimbali wanaofahamu, wale ambao kwamba ni mahodari katika IT, wale mahodari katika AI aliyoitaja hiyo, waje wawaeleze watu hatari ya hizi vitu, madhara yake, utumiaji wake unavyotaka kuwa. Kwa hivyo haja ipo ya jambo kama hilo, na ni haja kubwa sana, na Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe wazee wetu wenye uwezo, wenye hukumu katika jamii, wenye hikma, wote waweze kushikana kwa pamoja, waone namna gani kunaweza kuasisiwa jambo kama hili liweze kufaidisha umma inshallah. Ikiwa tumepata ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa tumekosa ni kutoka kwetu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Shukran, shukran jazilan.
Napenda kabla hatujafunga niombe msamaha. Naomba msamaha maratibu wetu wote kwa kuwa tumechelewa leo. Maanake alikuwa tofaa tumalize na saa 2 kamili, lakini kwa sababu ya ugeni kama huu umekuja, nataraji mmetusamehe. Nataraji mmetusamehe. Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa utulivu wenu, kwa kuhudhuria kwenu. Tupambane tena na Sheikh Mbarak mara nyingine tutakualika, bado hatujamaliza kiu na wewe, na mara nyingine twakuomba ukija Mombasa wasiujue Aqsa wasubiriwa, watu wana hamu ya kuonana na wewe na kuweza kufaidika. Wajazakallahu khairan. Na twakuomba baada ya sala Sheikh Mbarak tutatilia dua. Kuna watu wenye matatizo, wenye magonjwa, wenye kazi zimeharibika, wenye kusoma ambao kwamba bado wengine waendelea na masomo wahitajia dua. Inshallah tuomba tupate dua zako baada ya sala. Wajazakumullahu khairan.